نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا Allah الذي تساءلون به والأرحام إن Allah كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع Allah ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى Allah. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ninavyowajibika kujihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika khutba iliyopita wiki iliyomalizika, tulikuwa tunazungumzia juu ya maudhui ya hasadi, na tukataja kwamba jambo hili la husda khaslatun dhamima, ni jambo moja baya sana lenye kulaumiwa na kutukanwa sana ndani ya Uislamu. Na husda ni jambo ambalo linaweza kutumaliza Waislamu na dini yetu yote ikateketea kwa sababu ya kuhusudiana na kuchukiana baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Ikawa kama wasemavyo watu kwamba vita vya panzi huwa ni neema ya kunguru. Tukishamalizana kwa kuhusudiana wenyewe kwa wenyewe Waislamu, basi kwa sababu za kipuuzi tu inakuwa kunguru kazi yao kuchukua panzi ambao wameshauawa. Tumeshauana wenyewe kwa wenyewe, na kunguru wanakuwa safi yao ni kuchukua tu.
Tumeona katika khutba iliyopita hasara iliyompata mwana wa Adamu katika watoto wake Adamu wa mwanzo kabisa, ambao ndio waliosababisha kosa la kuuana. Ilikuwa haijulikani bado kabisa katika ardhi jambo la kuua. Jarimatul qatli lilikuwa halipo, likaanza kupatikana katika watoto wawili wa Adamu, mmoja kumuua mwenziwe. Na Mwenyezi Mungu habari hii akaiacha iendelee kusomwa ila an taquma saa, katika Suratul Maida akaiwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habari hii, kila akifungua mashafu Muislam awe anaikuta, ili iwe ni kuzinduliwa yeye na kukumbushwa yeye juu ya jambo moja kubwa sana linaloweza kumwangamiza yeye na umma wa Waislamu pamoja na dini yao yote kabisa. Mtoto huyo wa Adamu pamoja na kuliwazwa na kupewa maneno malaini na ndugu yake, basi hakuweza kabisa kupoa wala hakuweza kuja chini, kwa sababu ule mche wa hasadi ulikwisha kuota mizizi katika moyo. Aliambiwa na ndugu yake, la in basatta ilayya yadaka litaktulani, iwapo wewe ndugu yangu utaunyoosha mkono wako ili uniue mimi, ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulaka, mimi katu sitounyoosha mkono wangu kwako wewe ili nikuue. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, kwa sababu mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote. Inni uridu, hakika mimi nataka, iwapo wewe utashikilia kwamba uniue, basi mimi nataka nikuachie ufanye wewe dhambi hiyo, mimi sitofanya. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabi nnari, mimi nataka ubebe wewe dhambi zangu mimi na dhambi zako wewe, maana ukiniua umenidhulumu. Siku ya Kiyama itabidi unilipe mimi, na cha kunilipa haitokubaliwa wakati huo pesa wala chenginecho, isipokuwa amali zako ndizo ambazo utanyang'anywa, nichukue mimi iwe kilipo changu. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabi nnari, na hapo moja kwa moja utakuwa ni watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimina, na hayo ndiyo malipo ya madhalim. Pamoja na mawaidha haya, pamoja na kuliwazwa huku, fatawat lahu nafsuhu, ikamlazimisha yeye nafsi yake, qatla akhihi, kumuua ndugu yake, fakatalahu, na kwamba akamuua. Faasbaha, kuanzia wakati ule akapambazukiwa yeye min alkhasirina, au kama qala subhanahu wa ta'ala min annadimina, au kama qala subhanahu wa ta'ala, akapambazukiwa mwenye kujuta au akapambazukiwa mwenye kula hasara kuanzia wakati ule. Sasa afanye nini? Husda siku zote shetani ndio anaipamba kwenye moyo wa binadamu, kumlazimisha na kumuamrisha fanya fanya. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha inna Allaha shadidul iqabi. Shetani humwambia mwanadamu kanusha, uwa, fanya hivi na hivi, lakini falamma kafara, anapothubutu mwanadamu kukufuru kwa kumfuata shetani, qala, shetani humwambia inni bari'un minka, lo, ushafanya hivi we, ushaua, basi mimi najitenga mbali na wewe. Inni akhafu Allaha, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Hivyo ndivyo ilivyotokezea kwa watoto wawili wa Adamu. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi fakatalahu Fa asbaha minan nadimina. Fabaatha Allahu ghuraban, hatimaye amebakiwa naye ndugu yake yule, hajui amfanye nini, kesha pambazukiwa ni mwenye kujuta. Sasa anaipakata na kusema nayo maiti ya ndugu yake, fulani ndio ushakufa, umekufa kweli. Anamtikisa na kusema naye, na ni kwamba hatikisiki ndugu yake tena kabisa. Akabaki pale katika huzuni kubwa, shetani kisha mwacha mkono, shetani kisha mkimbia. Sasa kabakia anajuta na kusikitika la kufanya kwa maiti ya ndugu yake, hajui afanye nini. Fabaatha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu akampeleka kiumbe kunguru pale, yabhathu fil ardhi, akawa kunguru yule anafukua fukua, anachimbua katika ardhi, liyuriyahu, ili kumuonyesha yule binadamu aliyekushaua na hajui maiti aifanye nini. Anamuonyesha sunna ya maiti za kibinadamu, Mwenyezi Mungu ameamua zifanywe nini katika ardhi hii. Yabhathu fil ardhi, akawa kunguru anafukua fukua kwenye ardhi, liyuriyahu, ili kumuonyesha yeye kaifa yuwari, vipi namna ya kusitiri sauata akhihi, kiwiliwili cha ndugu yake binadamu. Qala, akasema kwa masikitiko sasa, ya wailata, e ole wangu mimi, ajastu, nimeshindwa mimi, an akuna mithla hadha alghurabi, kuwa mimi mfano hata wa ndege huyu, kunguru huyu amenishinda mimi kustiri kuisitiri maiti ya ndugu yangu. Ajaztu an akuna mithla hadha alghurabi fauwariya sawata akhi, nikaweza kusitiri kiwiliwili cha ndugu yangu. Faasbaha min alkhasirina, akapambazukiwa ni miongoni mwa wenye kula khasara. Enyi ndugu Waislamu, husda ni kitu kiovu cha mwanzo kabisa kilichoweza kuwatoa katika rehma za Mwenyezi Mungu viumbe wa namna mbili. Wa kwanza alikuwa ni Ibilisi, wa pili ni mmoja katika watoto wa Adamu. Ilibidi wafanye jambo kubwa sana. Ibilisi alifukuzwa moja kwa moja katika rehema za Mwenyezi Mungu. Ama kwa upande wa mwanadamu akabakishiwa mlango wa toba uko wazi kabisa, hautofungwa mlango huo ila wakati wa kuchomoza jua upande wa magharibi yake kuelekea mashariki, au itapomfikia mtu wakati wa sakarati mauti. Leo insha Allahu taala tuwe pamoja, tusogeze nyoyo zetu, tukaribishe masikio yetu, tupate vile vile faida ya maudhui hii, kwamba tunataja sasa baadhi ya dhara za hasadi ili tuelewe kwamba jambo hili baya sana na linaweza kumwangamiza Muislamu na kuangamiza umma wa Kiislamu. Wa min adrari alhasadi, na katika madhara ya husda, annahu, ya kwamba hiyo husda yamnau alhasida, inaweza kumzuilia huyo mwenye kuhusudu, min qabuli alhaqi, katika jambo la kuikubali na kuipokea haki. Idha jaahu, pale itapomjia yeye haki hiyo, an tariqi almahsudi, ikiwa haki yatokana na njia ya yule anayehusudiwa, anapata tabu hasidi. Mwenye husda anapata tabu hata kuipokea haki ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ataithibitisha, hii ndiyo aya kabisa. Kauli ya mtume ataithibitisha, hii ndiyo kabisa ya mtume wangu Muhammad. Lakini kwa kuwa imetokana na yule anayemuonea uchungu na yule anayemhusudu, basi inakuwa ni kiziwizi cha kuipokea yeye haki, kwa sababu imetokana na mtu asiyempenda, kwa sababu imetokana na mtu anayemchukia.
Kwa sababu imetokana na mtu anayemhusudi. Basi katika dhara kubwa za husda ni kuizuia haki isende kwa mtu, isende kabisa kwa hasidi, kwa sababu tu imetokana na mtu ambaye hampendi. Hilo ndo lilowafanya Mayahudi na Makureishi kuto kumfahamu Muhammadi amekuja na kheri gani, kwa sababu tu utume umekwenda pahala ambapo wao hawakupapenda, hawakupataka, jambo ambalo walikuwa na hakika utume umetimia kwa dalili zote zote kabisa, umetimia na mtu ndiye kabisa kwa alama zote, lakini walijizuilia wakasema tutabaki na ukafiri wetu, tutabaki na tulionayo, kwa sababu utume amepewa mwingine, siye yule ambaye tukimtarajia sisi kuwa nao. Hiyo ni moja katika baadhi ya dhara za husda. Wayahmiluhu, na humpelekea hasidi huyo ala alistimrari, juu ya kuendelea, fil batili, katika jambo la batili, alladhi, jambo la batili ambalo fihi halakuhu, kwake yeye ndani ya jambo hilo ndo kuangamia kwake, anateketea, anajifukuzisha katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu sasa, lakini katu anasema siendi katika haki, na mie niwafate hawa, nimfate huyu, kwa nini? Laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Kwa upande wa Makureshi wamesema, kwa nini isteremshwe Qur'ani hii juu ya mtu mmojawapo katika miji yetu miwili hii aliye mtukufu? Kwa nini utume unakwenda kwa yatima huyu Muhammadi, hana mbele hana nyuma? Kwa nini anapewa utume huu yeye? Utume huu ilielekea apewe Abu Jahali, Amr bin Hisham. Utume huu ilielekea apewe Walid bin Mughira. Angalau ingekuwa jambo na uongo bwana. Huyo huyo Abu Huraira ni Abu Jahali na huyo huyo Walid bin Mughira, kama wangelikuwa wao ndio mmoja kapewa utume na akaja na yale aliyokuja nayo Nabii Muhammad, kwa kuwa yangewaudhi wengine wangemkataa vile vile, ingekuwa hasama tu. Kama hasala min Iblis, kama ilivyotokezea hayo kwa Ibilisi, lamma hasada Adama, wakati alipomhusudi Adam, wa hamalahu dhalika, na likampelekea jambo hilo ala alfasaki, juu ya kuasi, an amri rabbihi, kutokana na amri ya Mola wake. Mwenyezi Mungu anasema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Kumbuka tulipotoa amri ya kuambia malaika wote poromokeni kumsujudia Adamu, malaika wote wakaporomoka isipokuwa kiumbe mmoja Ibilisi, ambaye yeye hakuwa miongoni mwa malaika. Kana minal jinni, alikuwa ni miongoni mwa viumbe majini. Fafasaka an amri rabbihi, akaiasi amri ya Mola wake huyo. Mwenyezi Mungu anatuuliza, maana hii hasadi sasa anaiendeleza yeye, na yeye ndo ilomwangamiza hasadi hii. Mwenyezi Mungu anatuuliza, afatattakhidhunahu, hivi ndo mtamfanya Ibilisi yeye, wa dhurriyatahu, na kizazi chake, auliyaa, kwamba wao ndio waola wa kuabudiwa, au ni walinzi wa kutegemewa, au ndo marafiki wa kupendwa, minduni, asiyekuwa mimi, au badala yangu mimi. Bi'sa lidhalimina badala, ni ubaya ulioje kwa madhalim kubadilisha walikobadilisha haki ya Mwenyezi Mungu, wamekwenda kumpa ibilisi huyo. Bi'sa lidhalimina badala. Na itakuwaje wawe wao ndio wenye kutegemewa na kufuatwa na kuogopwa na kutiiwa, ilhali ya kuwa ma ashhadtuhum, mimi sikuwashuhudisha majini mashetani, khalqa samawati wal ardhi, kuhusu uumbaji wa mbingu na ardhi, sikuwaonyesha material gani natumia na vipi ninaumba mbingu na ardhi. Isitoshe, wala khalqa anfusihim, wala sikuwaonyesha Kuumbwa kwa nafsi yao, nafsi zao wenyewe, sikuwaonyesha, hawajijui vipi walikuwa wameumbwa. Wama kuntu, wala sikuwa mimi, mutakhidha almudhillina, mwenye kuwafanya wapotevu hawa, adhuda, kuwa ni wasaidizi wangu wanisaidie mimi. Inashangaza kwa binadamu kuwachagua hawa wakawa ndio waongozaji wa mambo yao yote, wanawaogopa, wanawatii, wanawaabudu, wanavyotaka ndivyo wanavyofanya na kuwatekelezea. Wa min adrari lhasadi, na katika dhara za husda, annahu, ya kwamba husda hiyo yahmilu lhasida, humpelekea yule mwenye kuhusudi, ala lwuquu, juu ya kutumbukia, fil ghibati, katika jambo la kusema watu ovyo, kuwadhulumu, kuwasengenya. Manake hasidi anataka kuhakikisha yule anayemchukia yeye, yule anayemhusudu yeye, watu wote lazima wamchukie vile vile. Akimuona rafiki yake anazungumza na yule anomchukia yeye, basi tayari anaweka hasama. Kwani unazungumza naye yule wewe? Mbona mmekuona na fulani mmekaa muda saa nzima mnazungumza, wewe unamjua nani yule? Anaanza kutia sumu na kumsema, inamlazimisha husda yake ya kumtaja vibaya sana yule anayemhusudi, japokuwa hana kosa lolote maskini. Inamsukuma kutumbukia katika jambo la ghiba. Isitoshe, akiona ghiba haifanyi kazi, anaingia kwenye jambo jingine, wanamima, anaingia katika jambo jingine. Daraja ya pili ni kutia chokochoko ya kugombanisha baina ya huyu na huyu, haithu, hali ambayo yukaddimu ala namimatin, anaitanguliza chokochoko almahsudi, ya yule anayehusudiwa, wasiayati, na kuhangaika huku na huku, binamimati, ya kutia chokochoko tena, bainahu, baina yake yeye, wa baina ghairihi, na baina ya mtu mwingine. Walghibatu, na jambo la kusengenya, wanamimatu, na jambo la kugombanisha watu na watu au mtu na mtu. Mawili haya khaslatani, ni mambo mawili, qabihatani, yaliyokuwa maovu mno, wa kabiratani, na makubwa mno, adhimatani, mazito sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Safari moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anapita katika safari zake, kufika katika maeneo ya makaburi, alisema makaburi mawili haya waliolala hapa, innahuma yuadhabani, wawili hawa wanaadhibiwa adhabu kubwa mno. Wama yuadhabani min kabirin, na la kusikitisha hawaadhibiwi kwa kosa kubwa sana lililokuwa haliwezi kuepukika. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao, kana la yastanzihu min albauli, alikuwa hajitengi na chembe chembe za najisi ya mikojo wakati anapokwenda haja. Na huyu mwingine, wa amma al-akharu kana yamshi baina nnasi binnamima, alikuwa anakwenda baina ya mtu na mtu kugombanisha, kutia maneno ya chokochoko. Yote hayo hakuyafanya bure bure, ila mmoja anamchukia, hampendi bure bure, pengine kamuona anapewa sura nzuri na Mola wake, na hiyo haikumhusu kitu mtu bwana. Uumbaji wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, anaumba atakavyo. Pengine kamuona anazaa sana, yeye hapati watoto. Hilo jambo mtu hanunui dukani, anapewa na Mola wake tu. Yahabu liman yashau inatha, Mwenyezi Mungu anampa amtakaye kuzaa watoto wa kike watupu. Wayahabu liman yashau adhukura, na mwingine amtakaye anampa wanaume watupu. Au yuzawijuhum, au humchanganyia Mwenyezi Mungu baadhi ya mtu au baadhi ya watu akawapa wanawake na wanaume. Mwaka huu mwanamke, mwaka ujao mwanamme. Utadhani mtu anapanga mwenyewe yale mambo.
Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima, na humfanya amtakaye kuwa ni mgumba, yani tasa, na hana pa kwenda popote duniani, akamgundua hata mmoja wa dawa, hata mmoja wa dawa duniani leo. Tegeni masikio, fungueni macho katika matelevision na katika mitandao ya internet, musikie mtu binadamu anavyopata tabu kutafuta mtoto, kwa kuwa ni jambo la Mwenyezi Mungu mwenyewe. Basi pengine masikio yako au macho yako hutoweza kuyaamini kwamba hichi ninachokiona ndicho, au nasikia sawa sawa, au nimo usingizini ninaota. Anapatikana binadamu mwenye akili yake timamu, amekosa mtoto kwa mkewe, anawaendea rafiki zake kama wane hivi, anamwambia bwana we, chukueni bibi yangu huyu, laleni naye. Walale naye kabisa katika mambo ya jinsia ya ndoa. Aingiliwe mwanamke na wanaume wanne, ujinga kama waliokuwa nao Makureishi nyuma huko. Akishakuwa kaingiliwa na wanaume wanne, kwa bahati sasa mimba amechukua, pengine uzazi alikuwa hanao yule mwanamme ambaye ni mumewe. Baada ya kuchukua mimba sasa anataraji kwamba labda mtoto atamsihia yeye. Wale marafiki zake wanne wanagombana, kila mmoja anasema wangu mimi, wangu mimi. Hicho kishindo sasa. Na katika dunia hizo kesi zishafika mahakamani bwana. Watu wanashtakiana, marafiki wanne waliokabidhiwa mke na mwenzi wao. Hii kadhia si ya mtu, si kadhia kuchezea, hii ni kadhia ya Mwenyezi Mungu. Ukimchukia mtu kwa kuwa anazaa sana, unaingia katika kupingana na Mwenyezi Mungu aliyemfanya azae. Wapingana naye waziwazi. Kwa nini? Kwa nini ukampa hivi? Na ilhali ya kuwa la yusalu amma yafalu, Mwenyezi Mungu haulizwi kutokana na anayoyafanya. Wahum yusaluna, na wao binadamu ndio watakaoulizwa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تتمنوا ما فضل Allah به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبنا، واسألوا Allah من فضله إن Allah كان بكل شيء عليما. بارك Allah لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر Allah العظيم لي ولكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله Allah بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات Allah وسلامه عليه Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faya ayuha al-ikhwatu al-a'izza, wa min adrari al-hasadi, na katika dhara nyingine za husda vile vile, annahu, ya kwamba hiyo husda yudfi'u alhasida, humsukuma yule mwenye kuhusudi, ila irtikabi, katika kuyatenda kwa namna ya fujo ya kuyaparamia na kuyavamia, ma naha Allahu anhu wa rasuluhu, yale mambo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Kilichomsukuma kuyafanya maovu hayo ni nini? Ni husda imekushakoza katika moyo wake. Anafanya mambo hayo maovu fi haqi lmuslimi, katika haki ya muislamu, min albai'i, kwa mfano katika jambo la biashara, ala bai'ihi, kuuza juu ya bei yake muislamu mwingine, kama tulivyosema katika khutba iliyopita wiki iliyomalizika, ya kwamba amemkuta ndugu yake muislamu anapatana kwenye bei, anataka abarikiwe jambo pengine katika mnada, au yazidu alaihi, ima ataingilia kati bei ile achukue yeye kwa kuwa yule mwenzake ameshindwa, au atazidisha pale fi saumi, katika ile mapatano ya mnada, wa huwa la yuridu, hali ya kuwa hataki kabisa yeye ashiraa, kununua kule. Basi ashindwe tu yule ambaye anamhusudi, ashindwe tu yule ambaye anamchukia. Kibanda hichi kama atakipata huyu juu ya posa ya ndugu yake, anajua kwa uhakika fulani kisha kwenda na kishakubaliwa na mahari amekwisha tajiwa. Sasa maskini ya Mungu mnyonge mnyonge ametoa ahadi ya kwamba ninajivutavuta nakwenda kujitayarisha, jamani ngojeni kidogo, chukueni kwanza 100,000 hii na hizo tatu, kwa mfano 400,000 kapewa kwa mfano, na hizo tatu basi ningojeni kidogo miezi miwili mitatu. Anakwenda maskini ya Mungu kujituma kwa ziada, anafanya kazi overtime kwa ajili ya kupata mahari andakaole. Ala, hasidi anapata habari na anaona kwamba do atapata mchumba mzuri sana, atapata mke mzuri sana. Anaiingilia kati posa ya nduguye, anakwenda kumposea mwanawe, anakwenda kuposa yeye mwenyewe, anafanya fujo, anauliza kwani mahari kiasi gani mmepatana? Akaambiwa 400,000, lakini mpaka leo katoa moja. Anasemaje? Chukueni milioni hii, 400,000 ya nini? Vurugili, mpelekeni mwenye pesa zake. Anaingilia kati khutba ya nduguye Muislamu, au yasaa, au atakwenda juu chini, chini juu, lada almasulina, mbele ya wale wakuu wenye wadhifa mbalimbali, bifaslihi, kwenda kumuondoa nduguye Muislamu an wadhifatihi, kutokana na wadhifa alionao. Anakwenda kumpikia majungu ndugu yake Muislamu, anakwenda kumzulia uongo, na anajua pengine kwa uongo huu anafukuzwa kazi, na ana familia inamtegemea, mke, watoto, wazazi wake, mayatima. Anakwenda kumpikia jungu mpaka anamtoa kazini. Au anajua fitna hii kama itakubalika, anakwenda kulala chini huyu gerezani na mbu kumshambulia na afya yake kufisidika. Ana hakika kwamba atafungwa mtu huyu, na anakwenda kumpikia jungu. Au man'ihi haqqan, au fitna yake ni kumzuilia yeye ile haki yake, min huquqihi alwadhifiyya, katika haki yake ya wadhifa alionayo, anakwenda kumpikia majungu mpaka anakosa hata kiinua mgongo, hata haki zake mtu ambazo ni za lazima. Ametumwa pahala miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 50, basi dakika za mwisho anakwenda kumharibia, hata kiinua mgongo hakuna. Anaambiwa mtu yeye Ni muovu, muovu bila kiasi, ameiba, anafunguliwa sakata, halijui mwanzo wala mwisho, tahamaki hata kiinua mgongo hapati. Hii yote ni nini? Ni husda. Au sarfi nadharihim, au anamuondoshea mtazamo wao. Watu wema walikuwa wanamwangalia mle mtu kwa wema. Au sarfi nadharihim anhu wa naz'i thiqatihim, na anawaondoshea uaminifu wao wanavyomwamini yule mtu, fihi, kwa mtu yule. Wa ghairi dhalika, na mengine mengi yasiyokuwa hayo, min anwa'i almudara, katika namna mbalimbali za dhara za hasadi. Wa kullu dhalika, na yote hayo yamefanyika bidafi alhasadi, kwa sababu ya msukumo wa husda. Wa min adrari alhasadi, na katika madhara mengine yanayopatikana katika husda, ala alhasidi, juu ya mwenye kuhusudi, annahu, ya kwamba husda hiyo yudhhibu hasanatahu, itamuondolea hata mema yake aliyofanya miaka na miaka. Mema yani ibada zake, sasa funga zake ananyang'anywa, swala zake ananyang'anywa, hija zake na umra zake ananyang'anywa, sadaka zake na zaka zake ananyang'anywa. Anafika mtu pahala hapa pabaya. Wa amalahu, inamuondoshea amali zake asaliha, ambazo ni njema, allati, amali njema ni ambazo hiya rasu malihi, ndiyo rasilimali yake binadamu. Anategemea akhira mbele ya Mola wake kwamba ninacho kitu mimi ninakwenda kule, nimekaa duniani sina kitu, hohe hahe, lakini na vijiswala vyangu na vijisaumu vyangu na vijiumra umra vyangu na vijisadaka sadaka vyangu, alimradi na vijijambo vyangu na vijambo vyangu vyema vyema vitaweza kunisaidia. Rasilimali yake ni hiyo. Basi husda inaondosha yote hayo, kama qala an-nabiyu, kama alivyosema mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake daima na amani pia. Mtume kasema, iyyakum walhasadi, tahadhari ninyi Waislamu na husda. Fa innal hasada, kwani hakika ya husda, yaakulu alhasanati, inakula mema ya mtu, kama taakulu naru alhatab, kama unavyokula moto kuziangamiza kuni, ndo vile vile mema ya mtu yanavyoteketea. Au qala alushba, au kasema kama moto unavyoteketeza magugu porini. Wa min adrari alhasadi, na katika dhara za husda, annahu, ya kwamba husda hiyo yaj'alu alhasida, inamfanya hasidi daiman, siku zote, fi hammin wa qalaqin, katika mshughuliko aliyokuwa hauwezi, na papatiko la moyo, hangaiko la roho, maisha hana raha, hali yakashiba, wala halali usingizi mzuri. Lima yara, kwa yale anayoyaona, min tanazzuli, katika kuteremka, fadlillahi, fadhila za Mwenyezi Mungu, ala ibadihi, juu ya waja wake mbalimbali. Huyu kapewa hichi, huyu kapewa hichi, yeye maskini anaumia, hana raha. Wa huwa la yuridu, na yeye hataki neema zile, fadhila zile ziwafikie waja wa Mwenyezi Mungu wale. Wa huwa la yuridu dhalika wala yaqdiru, kwa bahati mbaya, na kwa bahati mbaya wala hana uwezo, ala man'ihi, juu ya kuzuia mambo hayo. Fayabqa, basi hasidi anabaki fi hammin wa qalaqin, katika mshughuliko wa ndani ya moyo wake na papatiko la roho yake. Imekuwa mfano wake kanari, ni kama mfano wa moto, taakulu ba'dhaha, moto huwa unajila wenyewe.
In lam tajid ma taakuluhu, kama hukukipata cha kukila basi moto unajitafuna wenyewe, ripu ripu unaripuka na kujiangamiza wenyewe. Na husda inamwangamiza hasidi mwenyewe, anaanza kupoteza mwili wake, anaanza kupoteza nuru ya macho yake, anaanza kuwa kiziwi kidogo kidogo, kwa sababu ndani ya moyo wake mmeingia kitu kibaya. Sasa anapata gonjwa la moyo, linampotezea kuona, lampotezea kusikia, anapata maradhi namna kwa namna. Yote hayo ni nini? Kwa sababu ya hasadi. Ewe ndugu Muislamu, au enyi waja wa Mwenyezi Mungu, man wajada fi nafsihi shay'an. Mwisho katika maudhui hii ambayo ni pana mno, tumetaja baadhi tu ya madhara ya hasadi, yako mengine mengi, lakini kiasi cha kumzindua tu Muislamu ajue kumbe hichi kitu kikubwa sana, naweza kujiangamiza sana mimi, kumbe aache mara moja. Man wajada fi nafsihi, mwenye kupata ndani ya nafsi yake shay'an, lolote lile, min alhasadi, katika hasadi. Akishaanza kuona anachukia mambo ya watu bure bure, akishaanza kuona kwamba anaumia kwa neema ya alionayo mtu ambaye hakutoa hata nyusi kumpa yeye, anaumia bure katika neema za mtu. Akiyaona hayo mtu, falyasaa, na afanye haraka fi izalatihi, kuondosha hatari hiyo ya husda katika moyo wake. Bian, na dawa ya kuondosha hayo, yatadhakara, akumbuke tu anna alhasada dararun, kwamba husda ni dhara, alaihi, juu yake yeye mwenyewe itamwangamiza. Alaihi huwa fi dini, itamwangamiza katika dini yake, atakwenda mbele ya Mola wake akiwa mtupu, hana amal hata moja iliyopokelewa. Wa dunia, na ataangamia duniani vile vile. Maana lile ambalo analochukia ndo kwanza Mwenyezi Mungu analistawisha na kulipamba. Kwa hivyo yeye anahamaki, anaumia, na ayachukiayo yanazidi kwenda mbele zaidi. Na katika pahala anapata tabu mtu kulichukia jambo ambalo haliwi vile anavyotaka yeye. Wa annahu la yadhuru, na akumbuke jambo moja kwamba yeye hawezi kumdhuru almahsud, yule anayehusudiwa. Wa an yatadhakara, na kwamba akumbuke mtu mwenye kuwa na husda, anna al-umura biyadillah, kwamba mambo yote yako kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. La mania, hakuna yoyote wa kuzuia, lima a'ta, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu ametoa kumpa jambo. Wala mu'tiya, wala hakuna wa kuweza kumpatisha, lima manaa, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amezuia asipate hilo jambo. Aweke mtu katika itikadi ambayo ya moyo wake. Wa alaika, na juu yako Muislamu, an tasala Allah, umuombe daima Mwenyezi Mungu. Huyo Mola ni walimwengu wote, na we umo katika waja. Omba kama walivyoomba wenzio, Mwenyezi Mungu atakupa kwa namna anavyotaka yeye mwenyewe. An tasala Allah, umuombe Mwenyezi Mungu, min fadlihi, katika fadhila zake. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tatamannau, na wala msitamaniane binadamu, ma faddala Allahu bihi, yale aliyoyafadhilisha Mwenyezi Mungu kwa mambo hayo, ba'dakum ala ba'dhin, kwa kuwapa baadhi yenu juu ya baadhi ya wengine mambo ziada, wengine akawa hakuwapa. Msitamaniane mkahusudiana mkaanza kuchukiana. Lirijali, kwa upande wa wanaume, nasibu mimma iktasabu, wana sehemu zao kwa watoa chuma. Walinisai, na kwa upande wa wanawake, nasibun, wana sehemu zao Mwenyezi Mungu atawalipa, mimma iktasabna, kutokana na watakayochuma wanawake vile vile. Wasalu llaha min fadlihi, na muombeni nyote Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Inna Allaha kana, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa bikulli shay'in alima, kwa kila kitu yeye ni mjuzi. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee uchafu wa hasadi katika nyoyo zetu, atusafishe Mwenyezi Mungu nyoyo zetu, tupate kutengenekewa na dini yetu na dunia yetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa a'malana minar riya wa alsinatana minal kadhib wa a'yunana minal khiyana. Allahumma inna nas'aluka an tu'izza al-islam والمسلمين وتذل الشرك والمشركين. اللهم أنت انقطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك. صل على Muhammad وعلى آل Muhammad. ولا تقطع اللهم الرجاء ولا رجاء من يرجوك في مشارق الأرض ومغاربها، يا قريبا غير بعيد، يا شاهدا لا يغيب، يا غالبا غير مغلوب. اجعل من أمورنا فرجا ومخرجا، وارزقنا رزقا واسعا من حيث لا نحتسب، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم من أراد أن يكيد للإسلام والمسلمين فكيده. اللهم اجعل كيد من كادنا في نحره، ومكر من مكر بنا عائدا إليه، وحفرة من حفر بنا حفرة هو واقع فيها، ومن نصب إلينا شبكة الخداع فاجعله يا ربي مساقا إليها وأسيرا لديها ومصادا فيها. رب نجنا من القوم الظالمين، رب نجنا من القوم الحاسدين، رب نجنا من القوم الكافرين، رب نجنا من القوم الظالمين، رب نجنا من أعدائنا يا رب العالمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهوانا عن الناس يا رب المستضعفين، يا رب العالمين، أنت المستضعفين وأنت ربنا. إلى من تكلنا؟ إلى عدو ملكته أمرنا أم إلى بعيد يتجاهمنا؟ إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي، لكن عافيتك هي أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل علينا غضبك أو يحل علينا سخطك. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا كربا إلا نفست، ولا عيبا إلا سترت، ولا دينا إلا أديت، ولا عاصيا إلا هديت، ولا مظلوما إلا نصرت، ولا ظالما إلا قهرت، ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددت، ولا مريضا يا ربي إلا شفيت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل Wa niyatin wa i'tiqadin. Allahumma wama qadaita lana min al-umur faj'al aqibataha rashada, faj'al aqibataha rashada. Allahumma ij'al hadha albalada wa sa'ira biladi almuslimina aminatan mutma'innatan.